Unajulikana Waamuzi na tafsiri yake kutoka kwenye lugha maumbo ya Agano la Kale na kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Ujumbe ambao tunao leo ni series ya 10, na tunayo furaha kuu sana kumtambulisha Mungu mashuhuri Yesu katika anwani ya ujumbe ujulikana kama Waamuzi na tafsiri yake kutoka kwenye lugha maumbo ya Agano la Kale na kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Ujumbe huu kama jumbe zingine ni ujumbe ambao haukuwahi kuhubiriwa katika zama zozote, bali ulifichwa katika Biblia ya Kiebrania mpaka wakati huu tulionao saa hii, ambapo Bwana anaachilia ujumbe wa mwisho wa kanisa kwa ajili ya kumkusanya mteule, watu watoke kwenye kila lugha, jamaa, kabila na taifa, kutoka kwenye mataifa yote ya ulimwengu, ili wapokee ujumbe wa mwisho wa kanisa. Na ujumbe huu ni ujumbe wa nane wa kanisa, na ujumbe wa nane wa kanisa ndio ujumbe wa saa 12 jioni, ambako bila shaka yote itakayofuatia ni giza nene litaikumba mataifa yote ya ulimwengu, kwa sababu watakuwa wamemkataa Yesu kutoka kwenye zama zile za Paulo, katika ujumbe ule wa Paulo, katika zama zile za Ireneo, katika zama za Simba. Baada ya hapo Bwana alimtuma Martin na Kolumba katika zama zile za Ndama, lakini bado Mungu akamtuma Martin Luther na John Wesley katika zile zama za mwanadamu. Lakini Mungu akamtuma Elia wa William Branham katika karne ya 20 mwaka 1933 mpaka mwaka 1965 katika wakati ule wa tai. Na leo Mungu kuelekea moja siku za mwisho atamtuma Elia wa 500 ambaye hata mimi niko tayari kumsubiri kwa ajili ya kupokea ujumbe wa saa, ambao bila shaka tutakuwa ni ujumbe wa mwisho wa kanisa. Kwa hiyo kupiga mahesabu utagundua kwamba Paulo alikuwa na ujumbe wa kwanza, Ireneo alikuwa na ujumbe wa pili, Martini alikuwa na ujumbe wa tatu, Kolumba alikuwa na ujumbe wa nne, Martin Luther alikuwa na ujumbe wa tano, na John Wesley alikuwa na ujumbe wa sita, William Branham Elia wa nne yeye alikuwa na ujumbe wa saba, na ujumbe wa nane ni Elia wa 500 ambaye atatokea katika upande wa watu wa mataifa, na bila shaka atatokea barani Afrika. Ataleta anwani za mwisho ambapo Bwana Yesu atajifunua moja kwa moja ulimwenguni kwa ajili ya kutoa anwani ya ukombozi, kwa ajili ya kutoa tangazo la mwisho la ulimwengu ili kusitisha lile agano jipya. Ni ujumbe wa hitimisho, kwa maana Yesu anaenda kuhitimisha agano lake, agano la rehema au agano la msamaha. Bwana nzuri. Baada ya hapo kanisa litaondoka, na kanisa likinyakuliwa, Yesu ataanzisha zama zingine, zama za ghadhabu katika kipindi cha dhiki kuu. Yesu atabadilisha huduma yake kuwa Mungu mwenye neema, atabadilisha kuwa Mungu mwenye ghadhabu kuelekea kwenye vita ya Armagedonia, ambapo falme mbili zitanyang'anyana madaraka kati ya ufalme ule wa Urusi utakaopambana na ufalme wa Yesu Manazareth katika anwani ya taifa la Israeli. Na katika hiyo vita mambo mashuhuri, Yesu atashinda kama mfalme wa zama zote, mfalme wa zama zote, na atachukua madaraka ya ulimwengu Manazareth. Ndiko ataanzisha utawala wa miaka 1000. Ndiko sisi wakati huo vita hii ikitokea, sisi wakati huo tutakuwa tuko kule mbinguni katika karamu ya mwana-kondoo ambaye ni karamu mashuhuri kabisa kuwahi kutokea katika historia za ufalme wa dunia. Manazareth ni sherehe moja mashuhuri sana kuwahi kutokea, haijawahi kufanyika katika zama zozote Manazareth, katika zama za uwepo wa wanadamu duniani. Ndio maana Yesu analeta anwani maalum ili upate kujua kwamba ni siku za mwisho, ili ujue kwamba Yesu anaandaa mwaliko wa mwisho kwa ajili ya kuwakusanya wateule ili tuweze kwenda kwenye karamu kuu, karamu ya zama zote, karamu ya mfalme mkuu Manazareth, mfalme wa zama zote ambaye ni Yesu. Wateule Yesu wewe. Kwa ujumbe huu unajulikana kama Waamuzi na tafsiri yake kutoka kwenye lugha maumbo ya Agano Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Na niambia yote mawili sawa, yani kutoka kwenye Agano Kale kuja kwenye Agano Jipya, yote mawili sawa, ni sawa. Sasa tuliona kwenye series ya 9 tulikuwa tunaona mahesabu ya namna gani waamuzi walipokuwa wamepangwa katika ufunuo kutoka kwenye waamuzi wa Agano la Kale kuja katika waamuzi wa Agano Jipya. Na tuliona waamuzi wa Agano la Kale kama ifuatao. Wale ambao walifuatilia kwenye series ya 9, ngoja tufanye marejeo kidogo ili wale ambao hawakuwepo waweze kutupata katika maarifa ya ufunuo kuelekea moja siku za mwisho. Tulisema pasipo shaka kabisa kwamba taifa la Israeli lilikuwa na waamuzi 12. Waamuzi wangapi? 12 wa taifa la Israeli. Na hao waamuzi tuliwapanga katika Ufunuo. Na ukumbuke wakati hao waamuzi 12 wakitokea ndani ya taifa la Israeli, Mungu alikuwa akiendelea kuchora mchoro wa maumbo kutoka ndani ya taifa moja ili ule mchoro uende katika mataifa yote ya dunia. Baada ya injili kutoka ndani ya taifa moja iende katika mataifa yote, kutoka kwenye mchoro wa maumbo kuja katika ufunuo wa Roho. Unaona wewe? Kwa waamuzi ilikuwa ni anwani ya michoro, Mungu alikuwa anafunua nini kitatokea baada ya injili kutoka ndani ya taifa moja kwenda kwenye mataifa yote ya dunia.
ili kupata mchoro wa mahesabu ya ukombozi katika wazo wa Mungu lisilo na hitilafu. Na huo wazo wa Mungu tunalijulikana kama Theologos, lililotokana na maneno mawili ya lugha ya Kigiriki au Kiyunani. Kwa la kwanza ni theo kwa maana ya Theo, na neno la pili ni logos kwa maana ya Logos. Ukichukua theo, theo maana yake ni Mungu na logos maana yake wazo. Kwa hiyo unapata wazo la Mungu. Na hilo wazo pia tunaliita Eloi Logos, kutokana na maneno mawili ya lugha mbili tofauti. Eloi ni neno la Kiebrania, mlazore, imani likimaanisha likiandikwa E L O I au H, Eloi. Umeelewa vizuri? Na neno la pili ni neno la lugha ya Kigiriki au Kiyunani. Mlazore, lijulikana kama Logos, L O G O S, Eloi Logos. Na neno Eloi kwa Waebrania maana yake ni Mungu Roho. Belazore, Mungu Roho wa taifa la Israeli, Mungu Roho wa Waebrania. Na niwaambia Mungu Roho wa Waebrania hakuanza kuwa Mungu wa Waebrania au Mungu wa Israeli. Kwanza alianza kuwa Mungu wa Adamu. Kwa hiyo unaweza kumuita pia ile wazo, unaweza kuliita Eloi ya Adama. Umeelewa vizuri hapa? Eloi nani? Eloi ya Adama. Watu wamepata vizuri. Kwa hiyo huwezi kuita huyo Eloi akawa Mungu wa Waebrania kabla hajaanza kuwa Mungu wa Adamu. Kwa nini? Kwa sababu Waebrania Mungu aliwatumia kuchora mchoro wa ukombozi, kuonyesha mahesabu nini ilitokea pale mwanzo, kutoka kwenye michoro ile ya Adamu, yani maisha ya Adamu kabla ya anguko na baada ya anguko. Wakati huo Mungu anafanya utarishi wake kuelekea kwenye mchoro wa ukombozi, ili injili itoke ndani ya taifa moja iende katika mataifa yote ya dunia, ili watu wapate wokovu. Watu na watu hao wanaozungumza ni watakatifu wa Bwana, ni wateule ambao ni wewe leo ambaye wasikiliza ujumbe huu Belazore, ambao Bwana amekualika kusikiliza. Belazore, moja kati ya mambo mashuhuri kabisa kuwahi kutokea katika zama zozote zile. Belazore, ujumbe huu ulisubiri kwanza mpaka wakati huu. Ndio maana niwaambia kwamba jumbe hizi haziko kwenye rekodi yoyote ya ulimwengu. Hakuna nabii aliyewahi kuhubiri mambo haya, hakuna mtume aliyewahi kuhubiri mambo haya, bali yalifichwa na manabii wa Kiebrania na mitume wa Kiebrania. Hapo ndio sifa pekee ambayo naipenda mbele za Bwana. Bwana aliwatumia manabii wa Kiebrania kuficha siri hizi, na Bwana aliwatumia mitume wa Kiebrania kuficha siri hizi, ili ujumbe wake wa mwisho Yesu aachilie anwani maalum ili afanye makosoa ya ulimwengu kutokana na maanguko, kutokana na akili ya mwanadamu iliyoanza kutafuta njia ya kumtafuta Mungu, wakati Mungu huwa anaandaa njia ya kumtafuta mwanadamu. Wataelezwa baba Yesu, na ndivyo ilivyo katika michoro ya Bwana, katika Ufunuo. Kwa hiyo unaona sasa huyu Mungu wa Waebrania, Yesu asingeweza kuwa Mungu wa Waebrania kwanza, angeweza kuwa kwanza Mungu wa nani? Mungu wa Adamu. Watu wakati mwingine tunasema wazo lake ni Eloi nini? Eloi ya Adama. Bwana nzuri hapo. Ndio maana Yakobo wakati anabadilishiwa jina, wakati anatoka ile Uru ya Kaldayo, amefika Shekemu, Bwana anakwenda pale Luzu, anajenga ile Luzu ambayo ni mji ule wa kale ambao baadaye nabii Bwana aliita Betheli. Na niwaambia neno Betheli maana yake ni nyumba ya Mungu. Umeelewa? Neno Betheli linatokana na maneno mawili ya lugha ya Kiebrania. La kwanza ni Beth, lakini la pili ni El. El maana yake ni Mungu, Beth maana yake ni nyumba. Umeelewa? Ni nyumba ya Mungu. Na El kwa lugha ya Kiebrania, huyo El yani A, yani E L, umeelewa? El. Umeelewa? Weka tu E, umeelewa? Weka tu L kifupi, Eloi. Umeelewa? Unganisha na nini? O I au O H. Utajua ile El maana yake Eloi, Mungu wa Kiebrania. Naomba nirudie hii, watu hawajalipata bado. Naomba michoro tuanze kuelekea moja ya siku hizo mwisho kwamba mashauri Yesu anaachilia anwani maalum ili uweze kulipata, ujue kwamba Yesu anarudi. Malazuri, Yesu anarudi, ndio maana anaachilia anwani maalum kuelekea moja ya siku za mwisho. Twende haraka katika michoro hii ili watu waweze kulipata tunapokwenda kwenye ujumbe mashuhuri kabisa wa Yesu. Na hizi jumbe ni jumbe maalum kwa ajili ya bibi harusi. Narudia tena, ujumbe huu au hizi jumbe ni jumbe maalum kwa ajili ya nani? Ya bibi harusi wa ujumbe wa nane wa kanisa. Barabara nzuri. Haukuhubiriwa katika zama za Paulo, haukuhubiriwa katika zama za Ireneo, Haukuhubiriwa katika zama za Martin, haukuhubiriwa katika zama za Kolumba, haukuhubiriwa katika zama za Martin Luther, haukuhubiriwa katika zile zama za John Wesley, hazikuhubiriwa katika zama zile za William Branham Lazarus. Zinahubiriwa leo katika kuelekea moja ya siku ya mwisho. Watu wameelezwa baba. Yesu ni ujumbe mashuhuri kabisa kuwahi kutokea katika historia ya ulimwengu. Ndio maana niwaambia tunasikia leo, hata mimi nasikia jumbe ambazo hazikuwahi kuweko katika historia ya ulimwengu huu. Jumbe ambazo hazikuwahi kupenya kwenye mioyo ya wanadamu.
Amen.
Leo Yesu anazungumza kuelekea siku za mwisho. Tena anazungumza kutoka Ngaranumbe.
Amina.
Mbele jiji la Arusha nchini Tanzania, mbele anaunguruma mambo mashuhuri Yesu kwenda katika mataifa yote ya dunia. Watu wameelezwa hapa. Walipata vizuri. Tunazungumza habari za mambo mashuhuri Yesu. Leo anazungumza nasi hapa. Mbele ananiambia ninazungumza na watu leo. Na kamera hii inachukua jicho la kamera ina rekodi mpango huu na utaratibu huu ambao Bwana anazungumza kuelekea moja siku za mwisho, kuweka anwani maalum ili siku hiyo watu wa mataifa wajue kwamba Yesu alisema. Mbele yes, saa inakuja watu wa Ngaranumbe watajua kwamba Yesu alikuwa anazungumza Ngaranumbe.
Amina.
Hapa eh?
Amen.
Yes, wataelewa kwamba mwamba mashuhuri Yesu aliwahi kupita kwenye mtaa wa Ngaranumbe.
Amen.
Melazo. Saa hii unajua wakati neema ya Mungu inapokuwa mahali, melazo, neema ya Mungu inapokuwa inafunika mahali au kwenye mitaa, kwenye maeneo, kwenye nchi, hutaweza kujua sababu uko ndani ya neema. Toka ndani ya neema utajua matokeo yake.
Amina.
Saa inakuja watu wa Ngaranumbe watajua kwamba mwamba mashuhuri Yesu aliwahi kusema akiwa hapa, aliwahi kukanyaga ardhi ya Ngaranumbe alafu akapita.
Amen.
Naelewana vizuri hapa? Wataelewa wakati huo. Saa inakuja. Bwana, unaposikia ujumbe ambao hauko kwenye rekodi, ulitakiwa kwanza uanze kufanya utafiti wa kiroho. Na utafiti pekee wa kiroho ni chukua ujumbe, peleka kwa mwamba mashuhuri Yesu. Muulize, muulize hii kitu inatoka wapi? Umeelewa vizuri hapa? Umeelewa vizuri hapa? Waulize maprofesa wetu wa theolojia. Tumekutana na watu wasomi, umeelewa?
Amina.
Kitu hiki wanakishangaa, umeelewa?
Amina.
Yes, na hawakipingi kwa sababu huna namna kupinga, unapingia wapi wakati mahesabu yanakaa sawa? Umeelewa hapa? Kwa tubu dhambi geuka, Yesu anarudi, maana anaachia anwani hizi kuelekea moja siku ya mwisho.
Amen.
Ndio maana nikamwambia Yakobo anatoka kule Uru wa Kaldayo kwa mjomba wake Labani, umeelewa? Akafika katika mji unaitwa Luzu. Na huu mji huu Luzu ndio ule mji ambao wakati anamkimbia Esau alifika hapa Luzu. Na alipofika hapa Luzu, Yakobo alichukua jiwe alafu akalala uchagoni, maana akaliweka kwenye uchago, alafu mwamba mashuhuri Yesu akampa maono. Akaona ngazi imefika mpaka juu, malaika wanapanda na kushuka, alafu juu kule akamwona mwamba amenasa katika maarifa. Umeelewa vizuri? Ndiko Yakobo akamwambia Mungu, mimi naenda kule, umeelewa, katika nchi ya ugeni, nikienda kule ukinipa chakula, ukinipa mavazi, nikarudi tena hapa kwa amani. Angalia hiyo, kwa amani, sio kwa ghadhabu, kwa amani. Nikirudi hapa kwa amani, basi wewe utakuwa Mungu wangu. Yakobo anarudi katika mji huu, anauita Betheli, Betheli iliyotokana na maneno mawili ya lugha ya Kiebrania. Neno la kwanza ni Beth kwa maana ya B-E-T-H, na neno la pili maana yake nini? El. Niliwaambia neno El ni kifupisho, sawa, cha Eloi. Eloi huyu hapa. Wataelewa baba. Kwa hiyo kwa lugha nyingine unaweza kusema mji uliitwa Betheli Eloi, maana uliitwa Beth Eloi. Umeelewa? Umeelewa baba? Beth Eloi. Umeelewa baba? Na neno Beth kwa Kiebrania maana yake ni nyumba. Nyumba ya Eloi. Sasa nyumba ya Eloi ni nani huyo? Naomba unisikilize vizuri hapa. Yakobo alikuwa ana prophesy kupitia maumbo kuelezea matukio ya siku ya mwisho. Umeelewa baba? Yaani aliwaambia jamani, mji huu yule mambo ya shughuli ameachia kitu hapa ambacho hakuwahi kunifundisha. Ngoja tukieleza hapa. Yes. Ndugu yangu, hebu shika vizuri. Tulipata ile siku pite. Naona Bwana ameachilia kitu kizito kabisa kuwahi kutokea katika zama za maisha yangu. Umeelewa? Yes, angalia hapa, ananiambia hivi, ananiambia liweke hivi, likae hivi. Sikiliza. Wakati Yakobo anatoka Uru wa Kaldayo anafika Luz. Alafu anabadilisha jina la mji wa Luz. Anauita nini? Betheli. Umeelewa? Maana yake nini? Beth Eloi. Umeelewa? Beth Eloi. Watu wameelewa baba? Lishike iwe sikupite.
Ni nyumba, na neno El kifupisho maana yake ni Eloi, na Eloi ni Mungu Roho. Sasa niulize swali, Mungu Roho nyumba yake ni ipi? Mwenye masikio na asikie. Yakobo alikuwa na prophesize yule aliyemuona kwenye ile ngazi pale juu. Maana aliiona roho imevaa umbo, na ule umbo ule akamwambia huu ndio mwili wa nani? Mwili wa mama wa shule Yesu. Na Yesu alipotokea, Eloi alikuwa ndani, alafu akawa ndani ya nyumba, alafu anatembea, akamwambia aliyeniona mimi amemuona Baba, tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Yakobo aliprophesize kutoka kwenye lugha maumbo kuja kumfunua Yesu Mungu mashuhuri, ama leo tunazungumza habari zake. Mwenye masikio na asikie. Bwana nzuri hapa. Sikuwahi kujua kwamba mji huu, nilijua unaitwa Bethel. Bwana akaniambia ni Beth-Eloi. Bwana hapa. Nilificha siri hizi mpaka wakati wa mwisho. Leo Yesu amefunua jambo hili. Maana maana yake nini? Ni nyumba ya Eloi, yule Mungu wa Ebrania. Ana nyumba ya Eloi, yule Mungu wa Ebrania, nyumba yake ni ipi? Alivaa umbo akaja duniani. Akatembea. Watu wa Nazareth, nataka watu wampate hivi. Ndugu, fungua Biblia yako. Fungua kitabu cha Wakorintho wa pili sura 5. Wakorintho wa pili Nazareth sura ya 5 mstari wa 18 na mstari wa 19. Tuone anwani mashuhuri kabisa ambazo Paulo naye nabii wa Bwana mashuhuri kabisa Nazareth analeta anwani hiyo. Watu wa Nazareth, Yakobo anamtabiri Yesu, alafu akaficha kwa lugha ya maumbo. Maana watu wanataja mji, kumbe Yesu alikuwa, Yakobo alikuwa anatamka yule aliyemuona kule juu. Nazareth. Yule aliyemuona pale juu alitokea wapi? Alitokea katika mji wa Luzu. Kwa hiyo akaamua kubadilisha Luzu, akamwambia sikiliza, hapa Luzu ndiko mwamba mashuhuri nilimuona. Akasema utaitwa Beth-Eloi, nyumba ya Eloi, yule Mungu wa Kiebrania ambaye kwanza alianza kuwa Mungu wa damu. Mnaelewa hapa? Mnaelewa nzuri hapa? Tunazungumza habari za Yesu, Mungu mashuhuri. Mnaelewa? Yes, tuna engo zote za kumthibitisha mambo mashuhuri Yesu kwa njia ya ufunuo. Wataelewa hapa? Wataelewa? Umelipata hilo? Lisikupite. Yesu anaongea na wewe hapa. Mnaelewa? Yesu yuko hapa. Yuko hapa. Ndiyo ndugu yangu.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu
Lakini vyote pia vinatokana na Mungu.
aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo.
Amina, amina. Sasa neno Kristo maana yake nyumba. Ili unaelewa maana nyingine hiyo. Kristo ni nyumba. Nzuri hapa.
Amina.
Sasa nyumba anaishi nani yule ndani?
Eloi.
Twende vizuri, mtamuona Eloi, Mungu wa Ebrania. Yakobo anamuelezea pale kupitia jina la mahali. Wakati watu wanasoma Betheli chini, Yakobo alikuwa anaelezea yule aliyemuona pale juu aliyetokea Luzu. Akamwambia sikiliza, Luzu sasa hutaitwa Luzu tena, bali utaitwa Beth-Eloi, nyumba ya Eloi. Eloi ni nani? Mwamba wa shuhudi Yesu. Yesu anatokea anamwambia rudini kwenye michoro ya Agano la Kale. Elewa hapa. Akaambia aliyeniona mimi amemwona Baba, tangu sasa mnamjua tena ngoni. Mmemwona? Walimuona wapi? Hapa. Endelea ndugu yangu.
Amina.
Ndio.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu tupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
Amina, amina. Amina, amina. Amina. Sikiliza, Mungu alikuwa wapi? Ndani ya Kristo.
Ndani ya Kristo.
Kwa lugha nyingine sasa, Mungu alikuwa ndani ya nyumba ili aweze kuonekana katikati ya watu.
Amina. Amen.
Watu wameelewa sio hapa?
Amina.
Paulo anafanya marejeo kwa Wakorintho, na aliwaambia Wakorintho ni Wagiriki. Nao Wagiriki kwa zama zile walikuwa ni watu wasomi sana. Bila wajenga hoja. Paulo anaeleza Kristo, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Na neno Mungu kwa lugha ya Kiebrania maana yake ni Eloi. Na Eloi maana yake ni Mungu Roho wa Ebrania, Mungu Roho wa Ebrania. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Mungu Roho wa Ebrania Eloi alikuwa ndani ya Kristo. Wataelewa wewe. Bwana wewe. Ndugu, naomba fungua kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Tuone pia, tuone hii mahesabu haya ili tulete mahesabu haya kwa moja siku mwisho ambapo mwamba wa shughuli Yesu anaachilia leo ni siri za 10. Bwana Yes, katika mwendelezo wa ujumbe mashuhuri kabisa kuwahi kutokea katika historia ya ulimwengu.
Amen.
Ndio ndugu yangu.
Basi Bwana ndiye Roho,
Bwana ndiye Roho.
walakini
Sasa kwa lugha ya Kiebrania roho ni, ukiweka roho ni Eloi. Yaani toa neno roho, weka nini? Eloi.
Sawa. Kwa hiyo unaweza kusema hivi, Bwana ndiye Roho. Kwa hiyo unaweza kusema Bwana ndiye Elohi. Watu wameelewa vizuri. Na kwa Biblia ya Kiebrania, umeelewa vizuri, ukishataja Bwana ujue huyo Bwana ana sifa nne. Ndio maana leo watu wa mataifa kama wanakubali Yesu ni Bwana, wajua ana sifa ngapi? Nne. Moja, anakuwa Bwana wa mabwana. Pili, anakuwa Bwana wa majeshi. Tatu, anakuwa Mungu wa miungu. Na nne, anakuwa mfalme wa wafalme. Na yote manne nini? Ni majina yake, yanatambulisha uwepo wake katika ufunuo. Unaona vizuri? Kwa kama watu wa mataifa wanakubali kwamba Yesu ni Bwana, basi wajua yule Bwana ndiye yule Mungu wa Agano la Kale ambaye alitembea juu ya nguzo ya moto. Mungu huyo wa Kiebrania alitembea juu ya nguzo ya moto leo. Umeelewa? Yule ambaye Yakobo alimuona kwenye nguzo ya moto. Sasa hapa kuna siri nzito. Umeelewa? Ukisoma maandiko Yakobo anasema aliona ngazi. Umeelewa? Aliona nguzo. Mwamba akanasa pale juu. Alafu malaika wanashuka kwenye ile nguzo na kupanda kwenye ile nguzo katika ufunuo. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo alimuona mwamba mashuhuri Yesu kwenye nguzo. Umeelewa? Baada ya miaka kadhaa Yesu akashuka kwenye nguzo wakati wa Musa. Baada ya miaka kadhaa Yesu akashuka wakati wa Elia Mtishbi, akashuka kwenye nguzo ya moto. Umeelewa? Baada ya miaka kadhaa mwamba mashuhuri Yesu akashuka siku ya Pentekoste na nguzo ya moto. Umeelewa? Baada ya miaka kadhaa Yesu akashuka kwa Paulo. Umeelewa? Yesu, Matendo ya Mitume sura 9 mstari wa 1 mpaka 9. Yesu alishuka tena kwenye nguzo ya moto. Baada ya miaka mingi baadaye Yesu alishuka tena kwenye nguzo ya moto mwaka 1950. Wakati huyo mwana Branham Elia Umanne, wakati anafanya shindano lake la mlima Karmeli kiroho, nguzo ya moto ilishuka juu yake. Umeelewa? Kuelekea moja siku ya mwisho Yesu atarudia jambo lile lile. Nguzo ya moto itashuka tena duniani na jicho la kamera itapiga picha kudhihirisha tukio hilo mashuhuri kabisa kuwahi kutokea. Watu wameelewa baba? Umeelewa baba? Kwa hiyo unamwona Yakobo anafika nusu. Umeelewa baba? Anautambulisha ule mji na anamtambulisha yule aliyemuona. Ndio maana mnapata vizuri baba? Yakobo anamtambulisha Mungu wa Waebrania akiwaambia watoto wake jina lake anaitwa nani. Fungua Mwanzo sura ya 30 na kwanza, kabla hapo fungua Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24 mpaka 30, alafu utakwenda kwenye Mwanzo sura ya 35 mstari wa 6 mpaka 15, alafu ukimaliza hiyo nitakupeleka sehemu nyingine. Tuunganishe mambo haya ili tupate mahesabu haya kuelekea moja siku za mwisho. Wakati leo Yesu anaachilia ujumbe mashuhuri kabisa Waamuzi na tafsiri yake kutoka kwenye lugha ya maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho, Agano hili, Agano Jipya, na yote mawili ni sawa. Umeelewa? Agano la Kale, Agano Jipya katika ufunuo, yote mawili ni sawa. Katika ufunuo yote mawili ni sawa. Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Yesu wasiojua anwani za Roho Bwana wanakuambia yote mawili si sawa. Wengine wanakuambia au unajua Mungu kwa nini? Kwa sababu Torati ni laana. Watu wanasoma maandiko vibaya. Umeelewa? Torati ni wazo kuu la Mungu lisiokuwa na hitilafu, haiwezi kuwa laana. Torati ilikuja kuthibitisha laana ya mwanadamu baada ya kukataa nini? Kufuata wazo la Bwana. Umeelewa vizuri hapa?
Amen.
Yes. Sasa watu wanasoma maandiko vibaya kwa sababu wanatumia akili ya kusoma darasani. Biblia huwezi ukaipata kwa akili yako darasani. Andiko moja tu linaweza kupeleka jehanamu ukitumia akili yako. Biblia is a prophetic, ni kitabu cha kinabii, kinaelezwa katika lugha za manabii, na hiyo lugha ya manabii ni lugha ya Roho, na yule Roho ni nani? Eloi. Na yule Eloi ni nani? Yesu, Mungu wa zama zote. Watu wameelewa baba? Yesu lazima watu wapate mahesabu haya ili wasijichanganye. Maana wanakwambia agano la kale liliisha kwa agano. Niliwaambia agano la kale lina mambo makubwa manne. La kwanza lina tabia za watoto, pili zina utaratibu, tatu lina mwenendo, na nne lina sheria. Na sheria inatengeneza fundisho. Unaelewa vizuri hapa?
Amen.
Kwa hiyo agano jipya lenyewe lina mambo mangapi? Manne. La kwanza lina tabia, la pili lina utaratibu, tatu lina mwenendo, nne lina sheria. Na sheria ya agano jipya ni ufunuo wa Roho uliotoka kwenye lugha ya maumbo ya agano la kale. Kwa hiyo Yesu alichobadilisha, alibadilisha fundisho kutoka kwenye lugha ya maumbo ya agano la kale kuja kwenye ufunuo wa Roho. Lakini tabia, utaratibu na mwenendo haubadiliki.
Hiki kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, kutoka kwenye Agano la Kale kuja kwenye Agano nini? Agano Jipya. Kama Mungu alisema mwanamke atakuwa na nywele ndefu, Agano Jipya mwanamke atakuwa na nywele ndefu. Mungu alisema mwanaume asinyoe panki, asinyoe denge, asiweke chochote kwenye kichwa chake, na mwanamke asifanye hivyo. Kwenye Agano Jipya linabaki vile vile, halibadiliki.
Amin.
Umeelewa? Sasa watu wakiyasoma maandiko wanasoma kwa akili zao. Kwa hiyo wanasema Yesu aliposema imekwisha, umeelewa wewe? Imekwisha basi, kwa hiyo lile lilifutwa. Yesu anasema sikuja kuitangua Torati bali kuitimiliza.
Amina.
Umeelewa hapa?
Amen.
Akasema yote yatapita, umeelewa? Kila kitu kitapita, lakini wazo lake haliwezi kufanya, haliwezi kupita. Watu wameelewa hapa? Kwa hiyo tunazungumza habari za mwamba mashuhuri Yesu mfunuzi wa mambo, umeelewa?
Amin.
Mungu asiyebadilika na Mungu asiye na hitilafu.
Amin.
Ninamjua mwamba mashuhuri Yesu hana hitilafu.
Amina.
Hana hitilafu yoyote. Amekamilika na amesheheni katika ufunuo.
Amin.
Watu wameelewa hapa?
Amen.
Mnapata vizuri?
Amen.
Lishike hili upate mahesabu. Ndio, tuendelee. Ndio.
Mwanzo.
Mwanzo sura 32 mstari wa 24 mpaka 30. Unasemaje?
Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Amina, amina.
Naye alipoona ya kuwa mshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Amina. Amina. Amina.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
Amina, amina.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Amina, amina.
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Jina lako unaitwa nani?
Akasema, Yakobo.
Akasema Yakobo.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Amina, amina. Amina, amina.
Yakobo akamuuliza akasema,
Amina, amina.
niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka.
Umelipata hiyo katika Ufunuo.
Amin.
Unamwona mwamba mashuhuri Yesu anakutana na nabii. Bwana nabii anabadilishiwa jina.
Amen.
Bwana kutoka kuitwa Yakobo akaitwa nani? Israeli katika Ufunuo. Bwana na Mungu alikuwa anachora mahesabu, na niliwaambia hapa ndiko jina la taifa la Israeli lilitoka. Na kwa nini jina la taifa lilitoka? Jina la taifa lilitoka kwa sababu Mungu alikuwa anatafuta taifa moja achore mchoro wake wa ukombozi, yani achore wazo lake kutoka ndani ya taifa moja ili aamrishe mataifa yote ya dunia yapokee wazo lake pasipo kuongeza chochote wala kupunguza chochote.
Amina.
Umeelewa vizuri hapa?
Amen.
Tunazungumza habari za mambo ya sheria Yesu kuelekea moja siku za mwisho.
Yes.
Yakobo anabadilishwa jina, anaitwa Israeli. Bwana nzuri. Nenda kwenye Mwanzo sura 35 mstari wa 6 mpaka mstari wa 15 ndio.
Amen. Amina. Basi Yakobo akafika Luzu ulio katika nchi ya Kanaani, ndiyo Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Bethel, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Akafa Debora mlezi wa Rebeka, akazikwa chini ya Betheli, chini ya mwaloni, na jina lake likaitwa Alon Bakuti. Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padani Aramu, akambariki.
Sasa hapo tukio linatokea lile lile ambalo tulikuwa tunazungumza. Yakobo ametoka Padan Aram, Lazaro, kule Uru ya Kaldayo kwa mjomba wake. Amefika mji unaitwa Luz.
Amina.
Ndio maana akajenga madhabahu, ule mji akauita Bethel. Wataelewa?
Amen.
Nishike vizuri hapa. Na nimesema neno Bethel limetokana na maneno mawili ya lugha ya Kiebrania. Neno la kwanza ni Beth, la pili ni El, na El ni kifupisho maana yake Eloi. Wataelewa hapa. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri hapa? Wewe unapata Beth Eloi. Kwa lugha nyingine neno Beth ni nyumba, Eloi ni roho. Umeelewa? Kwa Mungu roho, umeelewa? Aliyekuwa anamtambulisha kwa watu mataifa, umeelewa? Kutoka ndani ya taifa moja kwenda katika mataifa yote ya dunia. Wataelewa vizuri? Sasa kwenye huu mji akajenga madhabahu. Ile madhabahu akaita Eli Betheli. Eli nini? Lisikilizeni hilo. Eli nini? Betheli. Kwa hiyo unaweza kusema hivi, nilimwambia neno Eli kwa Waebrania maana yake ni Mungu, na huyo Mungu ni roho. Kwa hiyo unaweza kusema Mungu roho Sawa? Katika nyumba ya Mungu Roho, Mungu Roho aitwaye nani? Yesu. Au unaweza kusema Mungu wa Waebrania akiwa ndani ya nyumba yake. Narudia tena. Mungu wa Waebrania akiwa ndani ya nini? Ya nyumba yake. Walimuona wapi Mungu wa Waebrania yuko ndani ya nyumba yake? Sema nini Musa anatengeneza pale jangwani? Anatengeneza nyumba ya Mungu kwa njia ya michoro kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho. Wataelewa? Akawaambia huyo Mungu wa Waebrania, kwanza lile hema lilikuwa na sehemu tatu. Ya kwanza kulikuwa na uwanda wa nje. Sehemu ya pili kulikuwa ni patakatifu pa kawaida. Sehemu ya tatu kulikuwa patakatifu patakatifu. Musa anaweka kule patakatifu patakatifu, anaweka kiti kimoja kwenye nyumba ya Mungu. Mwelezo. Leo watu wa mataifa wanasema Mungu wako watatu. Mwelezo. Yakobo anamtambulisha Mungu wa Waebrania. Aliwaambia kabisa Mungu huyu wa Waebrania ana nyumba yake na atakuja ndani ya nyumba yake na watu wote wamtazame yeye. Musa anajenga lile hema jangwani, anamtambulisha Mungu.
Amen.
Solomon anajenga lile hekalu pale mjini Yerusalemu, mwelezo, kwenye kilele cha mlima Moria.
Amen.
Patakatifu patakatifu anaweka kiti kimoja tu, akiwatambulisha kwamba jamani, Yakobo alikwisha mtambulisha Mungu mashuhuri, eh? Yesu.
Yesu. Amen.
Yesu anatokea, Mungu aliyevaa umbo, Mungu aliyejificha ndani ya nyumba, mwelezo naye anatokea. Watu sasa tuonyeshe baba watoto. Akamwambia aliyeniona mimi alimuona Baba, na tangu sasa mnamjua tena, mfanye nini? Mmemwona. Mungu mashuhuri aliyekuwa amevaa umbo akatokea duniani katika anwani zake. Watemelea zuri hapa.
Amen.
Twende taratibu uweze kulipata. Yakobo anajenga madhabahu, alafu ile madhabahu anatabiri kuja kwa Yesu. Sasa hii kumbuka ilikuwa ni agano la kale. Ataonekana sasa. Yakobo anafanya michoro ya kumtambulisha Yesu. Madhabahu ya agano jipya ni ipi? Yesu alitokea. Mwelezo ilikuwa ndio madhabahu kuu ya zama zote kutoka kwa lugha maumbo ya agano la kale. Yesu anatokea kama madhabahu kuu, akamwambia sikiliza, leo hii hapa. Mwelezo wewe. Yes. Aliyeniona mimi ameona ni Eloi. Hamsadiki kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Yaani hamsadiki kwamba Mungu yuko ndani ya nyumba na nyumba hii imejificha ndani ya Roho. Yote mawili ni sawa. Hamsadiki hilo. Watu wakapishana naye, kweli wanatafuta Yesu. Leo watu wanamtafuta Mungu sasa Yesu mweke pembeni ana baba yake. Watu wewe. Waulize swali, baba yake Yesu anaitwa nani? Wengine watakwambia Yehova. Wanaambia unajua maana neno Yehova kwa lugha ya Kiebrania? Nzuri hapa. Unajua maana ya Yehova Mungu wa Kiebrania? Unajua tafsiri yake? Unaelewa? Hawatakuwa na majibu. Unaelewa?
Amina.
Unaambia wewe hujui mchoro wa mahesabu. Kwani muulize swali, kwani Yesu kwa lugha ya Kiebrania anaitwa nani? Toa tafsiri ya jina Yesu liende katika lugha ya Kiebrania. Utajua kwamba anajulikana kama Yehova Mwokozi, au Yeshua nani? Yeshua Mwokozi. Na neno jina Yeshua kwa lugha ya Kiebrania, mwelezo, maana yake ni Yahweh Mwokozi.
Amina.
Na neno Yahweh kwa lugha ya Kiebrania, mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndimi. Na yuko mmoja tu. Mimi ndiye au mimi ndimi wa Kiebrania yuko nani? Mmoja ambaye anatoka kutoka ndani ya taifa moja anakwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Leo mimi ndiye, mimi ndimi Yesu, Mungu mmoja, mwelezo, ndiye Mungu wa mataifa yote, kutoka kwenye mchoro wa Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Agano Jipya.
Amen. Amen.
Watu unaona michoro hii tunaileta ili upate mchoro, mwelezo, kuelekea kwenye ujumbe huu mashuhuri kabisa, mwelezo, unaojulikana kama Waamuzi na tafsiri yake kutoka lugha ya maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya.
Amina. Amina. Amina.
Watu.
Amen.
Sasa waamuzi wale wa taifa la Israeli walikuwa ni waamuzi 12, walikuwa wamemzunguka Eloi mmoja kupitia mchoro wa maumbo. Narudia tena, waamuzi wa Kiebrania walikuwa 12, walimzunguka Eloi mmoja, yule ambaye Yakobo alimtambulisha, mwelezo, yule Beth-Eloi, mwelezo, yule Mungu na nyumba yake, mwelezo, yule Eloi na nyumba yake, yule Mungu Roho na nyumba yake, mwelezo. Wakati anamtambulisha, waamuzi wanatokea baadaye, mwelezo, katika zama za waamuzi, wakati wa Ibrahimu mwacha Mungu, Mungu alikuwa anawatumia waamuzi. Waamuzi 12 wakamzunguka Eloi moja katika Ufunuo. Wataeleza na tuwataja waamuzi 12 wa taifa la Israeli. Ndio fungua ndugu yangu, naomba nitajie ndugu yangu waamuzi wa Kiebrania.
Amina.
Mwamuzi wa kwanza ni nani?
Othnieli.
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 Othnieli, Balazule.
Amina.
Mwamuzi wa pili Eliudi.
Eliudi. Eliudi.
Mwamuzi wa tatu Baraka.
Baraka.
Mlezere.
Amina.
Mwamuzi wa nne Gideoni.
Gideoni. Amen.
Mwamuzi wa tano Tola.
Tola.
Mwamuzi wa sita Yairi.
Yairi.
Mwamuzi wa saba Yefta.
Yaf. Amen.
Mwamuzi wa nane Ibzan.
Ibzan.
Mwamuzi wa tisa Ednon.
Idnoni.
Mwamuzi wa 10 Abdon.
Amina.
Mwamuzi wa 11 Samson.
Son.
Mwamuzi wa 12 Samuel. Sasa wasomaji wa maandiko wakisoma kitabu cha Waamuzi hawawezi kujua Waebrania waamuzi wa kitaifa la Israeli wako 12, huwezi kuwapata.
Amina.
Utatoka na majina zaidi ya hayo. Mwelezore.
Amen.
Mwelezore, kwa sababu Biblia ni mchoro wa kinabii. Mwelezore.
Amina.
Hapa anataja tu zile anwani. Tunapoendelea na ujumbe huu nitawaonyesha hawa waamuzi wote 12 na kwa nini wamechaguliwa kuwa waamuzi wa taifa la Israeli katika michoro ya kinabii.
Amina.
Mwelezore.
Amen.
Na tutawathibitisha katika namna ya kimaandiko. Mwelezore. Kwa sababu mchoro wote Mungu anaochora anakuwa ana sababu zake katika michoro. Alafu anaweka zigzag. Niambia Biblia imeandikwa kwa zigzag. Na kwa nini Mungu aliandika kwa zigzag? Kwa sababu alikuwa anawaficha wadanganyifu. Mwelezore, alikuwa anawaficha wasomi wa ulimwengu huu ili kuelekea moja siku za mwisho Yesu aweze kusoma anwani hii maalum kuelekea moja siku za mwisho. Mwelezore. Sasa waamuzi wanne hawa, mwamuzi wa kwanza ni Othnieli, mwamuzi wa pili ni Eliudi, mwamuzi wa tatu ni Baraka, mwamuzi wa nne ni Gideoni. Hawa wanasimama kama wenye uhai wakimzunguka Eloi moja. Sasa Mungu wa Ibrania ni mmoja, na Mungu wa Ibrania ndiye Mungu wa watu mataifa, na huyo Mungu wa Ibrania ni Yesu. Na huyo Mungu wa Ibrania ambaye ni Yesu ndiye Mungu wa mataifa yote. Leo watu wa mataifa wanamtafuta Mungu wa mbingu na nchi. Mungu wa mbingu na nchi ni Yesu. Jina lake anaitwa nani? Yesu. Na akamiliki. Mwelezero. Ukitaka akamiliki anaitwa Yesu Kristo. Maana yake ni Eloi pamoja na watoto wake, au Eloi pamoja na nyumba yake, na yote mawili ni sawa. Mwenye masikio na asikie.
Amen.
Na yote mawili ni sawa. Kwa sababu Mungu hawezi kuonekana isipokuwa amejificha kwenye nyumba yake ili watu waweze kumuona katika michoro ya kinabii. Wataeleza. Sasa hawa wanne wanabaki kama wenye uhai wanne. Naomba tuchore hii michoro funguo nyingine tuone mahesabu haya kinabii mlazuri kuelekea moja siku za mwisho, ili wateule mpate anwani hii. Leo ni siri za 10 katika michoro hii mlazuri, ili upate maarifa ya ufunuo kuelekea moja siku za mwisho. Na ujumbe wa nane wa kanisa ni ujumbe ambao unakuonyesha nafasi yako iko wapi. Na ujumbe wa nane wa kanisa unakuonyesha jina lako liko wapi. Utasikia jina lako linaitwa. Linaitwa wapi? Linaitwa kwenye ujumbe. Malazare. Linaitwa wapi? Utakiona kitabu kidogo kinafunguliwa na kile kitabu ndani yake kina majina. Na majina hayo utakayokuwa umesomewa, Malazare, utagundua kwamba na jina lako lipo. Sasa jina sio tukuite Daniel Lema. Malazare, huku majina hatuiti kwa njia ya anwani hizo. Hizo zinabaki kuwa ni anwani za maumbo zikiweka uwakilishi wako. Lakini ujumbe wa Yesu unaita kwa jina. Malazare, jina lako litaitwa katika ufunuo. Na wewe utajua kwamba jina limeitwa. Utajuaje? Utashangaa ule ujumbe wa Yesu unapenya ndani yako, alafu unakuvuta katika maarifa. Alafu utasema na mimi nimo, Malazare, na mimi ni mmoja wao, na mimi ninakwenda katika safari. Mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao, na mimi ninakwenda katika safari. Sasa ni ujumbe mashuhuri wa Yesu. Huu ujumbe wa nane kanisa, kama jumbe zingine, hakuna mtu yeyote anaweza kuupata unless otherwise uwe ulichaguliwa na Bwana kutoka zama za Roho. Kama ukuchaguliwa na Yesu huwezi kuunasa ujumbe huu. Beleza na Yesu. Watakatifu wa Yesu wataupokea ujumbe huu kutoka kwenye kila lugha, taifa, jamaa na kabila duniani. Kutoka kwenye mataifa yote ya dunia wataupokea ujumbe huu wa mwisho wa kanisa. Wataeleza na twende taratibu uweze kulipata katika ufunuo ili ujue anwani za mambo mashuhuri ya Yesu. Sasa tunawapanga hawa waamuzi. Waamuzi wa kwanza wanne, unachora mraba wako marefu na mfano sawa. Umeelewa? Chora tu mraba wako. Kumbuka ujumbe wa nane kanisa ni ujumbe wa mraba. Na mraba maana yake nini? Ni makazi ya Mungu pamoja na watoto wake. Watameleza. Kwa sababu huwezi kumpata Yesu akikamilishwa pasipokuwa na raia wake. Na raia wa Yesu wamegawanywa kwenye makundi manne. Umeelewa? Yes. Na makundi haya manne ndani yake yanateza makundi nane. Na makundi nane ni ujumbe wa saa. Watameleza. Ndio maana hatuokolewi kwa kupiga makelele makanisani. Hatuokolewi kwa kupiga makelele kwenye maombi. Tunaokolewa kwa maana tumeunasa ujumbe wa saa.
Yesu, hicho ndicho kitakachokuokoa kuelekea moja ya siku za mwisho. Hamtanielewa leo, Bwana Yesu. Yesu, ndio maana mambo mengi Yesu huwa anayaficha kwa manabii. Kwa nini anayaficha? Kwa sababu ni siri zake, huwa anazungumza katika anwani hizo. Bwana Yesu. Yesu, Biblia inasema kwamba wateule ni wachache, lakini wengi wataitwa. Bwana Yesu, maandiko yanasema waitwao ni wengi, wateule nini? Ni wachache. Yesu ni kama mpanzi, Bwana Yesu, anachukua mbegu alafu anavurusha, lakini yeye anajua mbegu gani inaenda kuota, Bwana Yesu, na ipi inaenda kufa. Kwa hiyo wakati anachukua zile, wakati anarusha, zingine zinaanguka kwenye barabara, kwenye njia, zingine zitakwenda kwenye miamba, zingine zinakwenda kwenye udongo mzuri, udongo mzuri. Utaelewa vizuri hapa. Yeye mnaelewa. Yeye anajua, Bwana Yesu. Yesu yeye anajua katika maarifa. Yeye ni mpango, anajua mahesabu yake. Na kila jambo yeye alikusudia kutoka kwenye zama za Roho. Watu wa Yesu, ndio maana ni jumbe ambazo lazima utumie sana ufunuo wa Roho, usitumie akili ya darasani. Biblia haikuandikwa kwa njia ya akili ya darasani. Maelezo, hakuna nabii yote aliyewahi kusema kwamba nilienda darasani nikasoma madarasa mengi sana ndio nikaandikia kitabu. Wote wanakuambia neno la Bwana liliishia. Maelezo, Yohana anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana, alafu akaona malaika, alafu Yesu anamwambia nimetuma malaika zangu, malaika wangu ili kuwafunulia mambo haya leo. Maelezo, hii mnaelewa vizuri hapa. Yashike haya maarifa kuelekea moja siku za mwisho. Sasa tunakuja kwenye mchoro wa taifa la Israeli, wale Waamuzi 12. Hapa katikati weka Waamuzi wangapi? Na ukitaja namba 12 unamtaja mmoja tu. Anazungukwa na watu 12. Yuko mmoja tu ambaye amethibitisha kwa zama zote, huyu anazungukwa na 12. Yuko mmoja tu. Na huyu anaitwa Yesu. Basi labda nitajie mwingine ambaye alizungukwa na 12. Yuko mwamba mmoja tu anaitwa nani? Yesu. Alizungukwa na namba 12 peke yake. Kutoka kwenye zama za Roho kuja katika zama za Adamu, kutoka kwenye zama za Adamu kuja katika zama za Waebrania, akatoka kwenye zama za Waebrania akaja kwenye zama za taifa la Israeli wakati wa Agano Jipya. Bwana ni mmoja tu ambaye ni Yesu peke yake. Hajawahi andokea mtu yeyote duniani katika zama zozote zile ambaye aliwahi kuzungukwa na namba 12. Maelezo, hii ni namba ya mtu mmoja tu ambaye ni Yesu peke yake. Watu wa Israeli. Sasa tunasema hivi, awali waamuzi wa taifa la Israeli tunawataja wale. Kwanza anaitwa Othnieli. Othnieli, mweke mkono wako wa kuume. Chini hapa mwamuzi wa pili anaitwa Eliudi. Eliudi mweke hapo chini ya mraba wako. Alafu anayefuata ni Baraka. Baraka mweke mkono wako wa kushoto wa mraba wako. Na wa nne anajulikana kama nani? Gideoni. Hawa ndio waamuzi wanne wa taifa la Israeli. Sasa waamuzi wengine wanaotokea katika mgawanyiko wa kinabii Bwana wanapangwa na hapa, kwa sababu kamera inachukua hii. Mtu yeyote anayefuatilia jumbe hizi mahali kokote duniani, anwani hizi mnazoziona hapa usiongeze wala usipunguze. Kuongeza maana yake utakwenda jehanamu, kupunguza maana yake utaenda wapi? Jehanamu. Na yote mawili ni sawa. Ukiongeza na kupunguza hukumu ni moja tu, utakwenda jehanamu. Kwa hiyo hii anwani Yesu aliitoa ibaki hivyo hivyo. Kama wewe ni mhubiri, nenda kahubiri kama ilivyo. Maana nazungumza na watu wote mataifa. Watu wameelewa. Sasa tunasema tusomee mwamuzi wa tano, ndugu yangu, wa taifa la Israeli. Ndio.
Tola.
Mwamuzi wa tano wa taifa la Israeli anajulikana kama Tola. Tola unamweka upande wa Othnieli.
Amina.
Tola. Wa sita anaitwa nani?
Yairi.
Yairi anakaa kwenye eneo la Othnieli, Yairi. Ndio wana Tola anakaa juu ya Othnieli hapa kwenye mchoro, Bwana. Tola anakaa hapa, Yairi anakaa chini yake. Na mtu yeyote asiongeze chochote wala asipunguze chochote. Iache kama ilivyokaa. Eliudi ana nani?
Amina. Yefta.
Yefta unamweka hapa Yefta.
Amen.
Na anayefuata Ibzan, Bwana.
Ibzan. Amen.
Ibzan unamweka. Hao wawili wanakaa kwenye eneo la Eliudi. Wataeleza nisogea kwa hivi ili wengine kule waweze kuona. Sogea tu kidogo hivi, yes. Kwa hivi. Wengine watu waweze kuona engo hizi. Ndio. Barabara zote. Kwa hiyo utagundua kwamba Yefta na Ibzan wote wanakuwa chini ya nani? Ya Eliudi. Malazaro. Yes, tutajie mwamuzi. Huyu ni wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa. Mtajie mwamuzi wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa. Mwamuzi wa tisa ni nani?
Edinoni.
Edinoni.
No.
Edinoni anakaa kwenye eneo la Baraka. Watu wa Nazareth. Ndio mwingine Abdoni.
Abdon.
Abdoni anakaa kwenye eneo la Baraka. Abdoni. Umeona hapa? Aha, nitajie mwingine.
Samson.
Samsoni anakaa kwenye eneo la Gideoni, anakaa hapa Samson. Na hapa anakaa nani?
Samuel.
Samueli. Wanaona zile. Twende taratibu, utalipata tu katika Ufunuo.
Amina.
Kuna ujumbe unakuja baada ya huu, Mungu akinipa neema, unajulikana kama Samson na Samueli. Ulikuwa ni unabii wa Eliya ya 400 na Eliya ya 500 kwa watu wa mataifa, kwa watu wa mataifa.
Amina.
Ujumbe huu utakuja baada ya huu. Kwa hiyo kuna mambo mengi mazito Mungu atayafunua kwenye ujumbe unaofuata.
Amen.
Ni mashuhuri kuwahi kutokea.
Amina.
Belezele ni moja kati ya jumbe mashuhuri sana, zimebeba kilindi cha hali ya juu kinachotajwa nyakati na majira kuelekea siku za mwisho.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Watu wa. Kwa hiyo kuna ujumbe baada ya huu utakuja. Belezele moja kati ya jumbe mashuhuri kabisa kuwahi kutokea ambazo Bwana amenifundisha.
Amen. Amen.
Ujumbe huu utakuja Belezele, na naamini kwa sababu ujumbe huu unaumana na ule, lazima zitafuatana.
Amen.
Belezele, yes, lazima zitaumana katika ufunuo.
Amen. Amina.
Ili ujumbe huu wa Samueli,
Waamuzi.
Samsoni na Samueli uumane na ile Elia na Elisha.
Amen.
Bwana wa wafalme wa kwanza na wafalme wa pili.
Amen.
Ulikuwa ni unabii wa Elia wa 400 na Elia wa 500 kwa watu wa mataifa.
Amen.
Yesu analeta ujumbe wa pili kuthibitisha jambo hilo. Ni moja kati jibu liko ndani ya ujumbe.
Amin.
Bwana.
Amin.
Yes. Sasa watu wengi sana wanazungumza, hey, yule ndio wataujua huu ujumbe. Bwana umebeba mahesabu mazito ambayo mwanamama ukikipata utasema amina, kumbe niko sahihi kwenye njia ya Bwana.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Bwana. Yes.
Amina.
Ni moja kati ya jumbe mashuhuri kabisa ambazo Bwana amewahi kuzileta duniani. Ndio maana unaona hata anwani zake tu zinashangaza. Bwana, tunazungumza habari za Yesu, na Yesu ni Mungu wa kushangaza. Huwa anashangaza watu Bwana, kwenye kila kizazi huwa anashangaza mambo.
Amen.
Sasa hapo utagundua kwamba Othnieli ana wenye Othnieli kama mwenye uhai, yeye anasimamia waamuzi wawili, mwamuzi Tola na mwamuzi nani? Yairi. Alafu Eliudi utamuona anamsimamia Yafta na Ibzan Mlazaro, na Baraka anamsimamia Ednon pamoja na Abdon Mlazaro, na Gideon utamuona anamsimamia Samson na nani? Na Samuel. Kwa hiyo utapata hivi Othnieli, Eliudi, Baraka na Gideon. Unapata ngapi? Unapata wenye uhai ngapi? Wenye uhai wanne. Watu Twende taratibu. Na niliwaambia hivi, Biblia ni mchoro wa mahesabu. Biblia ni mchoro ambao Mungu alitumia lugha za maumbo kuelezea siri zake za roho. Na kwa nini alifanya hivi? Lengo lake alikuwa anadhibiti udanganyifu duniani ili watu wa mataifa wasije kuongeza kitu. Ndio maana ujumbe wa mwisho wa kanisa ni ujumbe unaokuonyesha kwenye maarifa yote. Yesu anakupeleka kwenye maandiko, anakutoa kwenye maandiko, anakuleta kwenye maumbo. Bwana, ili siku hiyo usiseme ukusikia. Wataelewa. Sasa kwa lugha ya maumbo, Mlazaro, Mungu aliumba siku. Mnajua wote. Mungu aliumba nini? Aliumba siku. Na siku ya Mungu bila shaka yote aliyoiumba ina masaa mangapi? Masaa 24. Wataelewa. Kwa nini ina masaa 24? Unaelewa vizuri. Utagundua kwamba siku ya Mungu usiku ina masaa 12 na mchana ina masaa mangapi? 12. Wataelewa. Na yote mawili ni sawa, kwa sababu Yesu alikuwa anatabiri jambo. Masaa 12 ya usiku maana yake ni agano la kale, linajulikana kama agano la giza. Kwa nini Mungu alitumia lugha ya maumbo kujificha? Yaani alitumia maumbo akajificha. Akawaambia Waebrania, mtafanya kazi siku sita, siku ya saba ni Sabato. Bwana wakahesabu kabisa 1 2 3 4 5 6, ya saba saba. Yesu akajificha kwa lugha ya nini? Ya maumbo. Agano Jipya huwezi kuhesabu siku ukaokoka. Umeelewa? Lazima upate tafsiri Mungu alijificha wapi na sasa yuko wapi? Kwa sababu kwenye Agano Jipya Yesu kashajifunua. Umeelewa? Lazima usome kutoka kwenye Agano Kale umlete kwenye Agano Jipya, alafu uunganishe michoro katika maarifa, utapata siri ya ufalme wa Mungu ambaye tunazungumza habari za Yesu. Ndio maana leo kuna watu wanahesabu siku, umeelewa? Alafu sasa wanafanya makosa, wanahesabu siku kwenye maeneo ambayo sio ya kibiblia. Umeelewa?
Biblia ya Kiebrania Mungu aliwapa siku kutoka kwenye kalenda ya Kiebrania. Umeelewa vizuri hapa? Kwa taratibu hapa leo mlipate katika ufunuo. Umeelewa? Mtu yote asije akakudanganya. Umeelewa? Tuko kwenye wakati wa mwisho tu, sio zama tena za kudanganyana, ni zama zinazohitaji ufunuo wa Bwana katika ufunuo. Umeelewa? Ndio maana hapo nasema siku ya Bwana, tutaona hapa siku ya Bwana ni siku Mungu aliyotengeneza, siku ina masaa 24. Sasa dola ya Roma, mfalme wa kusini, umeelewa? Mwaka 1582 kupitia kwa Papa Mark Gregory, Papa Mark Gregory wa 13, wakapitisha kalenda ya kwao, na kalenda yao ilianza masaa, yani siku ilianza saa 6 usiku, saa 6 usiku. Wataelewa wewe. Na ikianza saa 6 usiku ni usiku, kumbuka hiyo ni usiku. Na ukumbuke kwamba hiyo saa 6 usiku sio saa 1. Wenyewe wanasema saa 6 usiku, alafu siku inaanza. Siku inaanza saa 6 au siku inaanza kwenye saa 1. Mnaelewa hapa? Taratibu lipate katika ufunuo, umeelewa? Wenyewe kabisa wanasema saa 6, lakini ndio siku inaanza. Wataelewa hapa? Siku ndio lakini saa 6. Siku inaanza saa 6 au inaanza asubuhi? Amini, inaanza saa 1. Wao wakasema inaanza saa 6 usiku. Ikifika saa 12 giza limeisha. Ukianza saa 1 mchana, umeelewa? Unaenda masaa 12 mengine. Siku haijaisha bado, umeelewa? Kwa sababu kuchukua yale 6 na yale 12 mpaka 18 haijaisha masaa 24. Wanasema ukifika saa 1 usiku, umeelewa? Siku bado inaendelea. Saa 1 mpaka saa 6. Masaa 6 mengine wanasema 24. Kwa 24 yao maana yake nini? Ina masaa 6 ya mchana ya usiku, ina masaa 12 ya mchana, alafu ina masaa 6 usiku. Siku ya Mungu haijawahi kuumbwa hivyo. Umeelewa hapa? Hawa kuna kitu walificha. Wewe umeelewa hapa? Sasa tuiangalie siku ya Mungu ilianza wapi? Ndugu, naomba ufungue Biblia yako, fungua kitabu cha Mwanzo. Tufanye marejeo haya ili uweze kunasa mahesabu haya kupitia kwenye ujumbe wa Wamuzi na michoro ya kinabii, umeelewa? Ili usidanganywe kuelekea moja siku za mwisho. Naomba ndugu yangu fungua kitabu cha Mwanzo, umeelewa? Tuone watakatifu wa Bwana. Msiseme huyu mtumishi wa Bwana vipi? Watakatifu. Naomba ufungue kitabu cha Mwanzo. Sawa? Mwanzo sura ya kwanza, anza mstari wa 3 mpaka mstari wa 5, hebu nisomee. Ndio mtumishi wa Bwana.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5.
Ndio. Mpaka wa 5, hebu tusomee. Inasemaje?
Mungu akasema iwe nuru.
Sikiliza, Mungu akasema, na neno Mungu kwa Waebrania ni Eloi, na Eloi ni Mungu Roho. Kwa lugha nyingine anasema Roho akasema. Wataelewa?
Amen.
Roho akasema iwe nini?
Iwe nuru, ikawa nuru.
Iwe nuru. Yes. Ikawa nuru.
Mungu akaiona nuru,
Roho akasema, yule Eloi,
akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Akaiona nuru ya kuwa ni njema,
Mungu akatenga nuru.
akatenga nuru na giza.
Mungu akaita nuru mchana na giza.
Nuru ikaitwa mchana, giza usiku. Sasa tunawauliza waliotengeneza kalenda ya mwaka 1582. Bila hii mchana na usiku wao wanaiwekaje? Kwa sababu wao kalenda yao inaanza saa 6 usiku, masaa ya usiku, ikifika saa 1 wanaanza 12 alafu warudi kwenye 6 tena. Ni kuchanganyikiwa. Bila kuna kitu walificha hao watu.
Amina.
Bila ndio maana tunajaribu kugusa haya ili watu wasidanganyike kuelekea moja siku za mwisho.
Amina.
Bila hatuko hapa kwa ajili ya kukosoa, tuko hapa kwa ajili ya kuelezea wazo kuu la Mungu. Na wazo la Mungu linapokuja huwa linakosoa bila udanganyifu wa ulimwengu. Bila ndio mtakatifu wa Bwana. Roho akaona nuru ya kuwa ni njema, alafu kwa lugha nyingine tunasema Roho akaona ya kuwa mchana ni mwema. Bila mchana ni mwema kuliko usiku.
Amina. Amina.
Endelea. Ndio.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi.
Sasa niwaulize swali, ikawa jioni, ilianza asubuhi au ilianza saa 6 usiku?
Ilianza
Twende taratibu hapa. Maandiko yanasema nini? Endelea, yanasemaje?
ikawa jioni.
Ikawa jioni. Jioni unaweza kuipata bila asubuhi.
Hapana.
Kwa lugha nyingine nasema ilianza asubuhi ikawa jioni, ikawa jioni.
Jioni.
Na asubuhi saa ngapi? Saa 1.
Amina.
Alafu ikawa jioni saa ngapi? Saa 12.
Amina.
Watu wameelewa?
Amen.
Endelea.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu.
Sasa hapo hapo kwa ikawa jioni, maana ilianza asubuhi ikafika jioni saa 12, ilianza saa 1 ikaja saa 12, alafu ikawa asubuhi. Asubuhi unaipataje kama ilikuanza saa 1 usiku? Mnaelewa? Na asubuhi huwezi kuipata isipokuwa umepata saa 12 la usiku. Wataelewa?
Amen.
Kwa lugha nyingine wanasema kwamba ikawa jioni, maana ilianza asubuhi masaa 12 ya mchana, alafu ikaanza saa 1 usiku ikaja asubuhi masaa 12 ya usiku. Siku ya Bwana hiyo, siku ya kwanza.
Amen.
Sasa nawauliza kwa mujibu wa maandiko haya, saa 6 usiku iko wapi hapa?
Amina.
Bila shaka waliongeza maandiko, na bila shaka wana safari kwenda wapi?
Amen.
Kwenda jana. Ndio maana kalenda yao, kalenda yake Gregory, ambayo leo inatumika Ulaya, inatumika barani Afrika, inatumika kwenye mataifa ya Amerika ya Kaskazini na Amerika ya Kusini na baadhi ya maeneo mengi ya dunia, kalenda ya Mark Gregory, kwa sababu kalenda za dunia ziko nyingi tu,
Amen. Amina.
Yes.
Amen.
Watu wameelewa. Hata Tanzania ina kalenda yake. Watu wengi hawajui kwamba nchi ya Tanzania ina kalenda.
Amina.
Kalenda ya nchi ya Tanzania ilianza lini? Na waulize watakatifu Bwana. Hamjui kwamba Tanzania ina kalenda yake, Manazare.
Amen.
Tanzania ina kalenda. Kila taifa chini ya mbingu ina kalenda yake. Na kalenda ya nchi inaanza pale ilipopata uhuru, Manazare, au ilipojitangazia uhuru, ndio kalenda ya nchi na inaanza.
Amen.
Watu wameelewa? Yes. Na ndivyo ilivyo. Kwa Tanzania ina kalenda yake. Kwani nimewauliza swali. Mwaka wa bajeti wa Tanzania unaanza tarehe ngapi? Mwaka wa bajeti ya nchi ya Tanzania inaanza mwezi gani? Inaanza tarehe 1 mwezi wa 7.
Amen.
Ndio kalenda ya Tanzania, mbele
Amen.
Na mwisho wa mwaka inamalizika tarehe 30 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6. Imeeleza. Kwa kila nchi ina kalenda, ina kalenda.
Amen.
Hapa nazungumza kalenda yake Gregory iliyopenyezwa kwenye maarifa, kwenye elimu ya cosmology, kwenye maeneo mengi ya dunia, ambayo siku inaanza saa 6 usiku. Kwa nini wao walificha? Kwa sababu kalenda yao walitengeneza ilikuwa ni kalenda kuabudu miungu.
Amina.
Saa 6 usiku ikifika saa 12 ya asubuhi, mfalme wa kusini ameruhusu Belazare dola lake ligonge kengele ya kwanza, masaa 6 ya kwanza. Ikianza saa 1 asubuhi, wakifika saa 6 mchana, dola linagonga kengele ngapi? Ya pili. Sita ngapi hiyo? 6 ya pili.
Amina.
Unaanza saa 7, ukifika saa 12 jioni, huko tunakoelekea saa hii, Belazare, wana dola lile linagonga kengele ngapi?
Amen.
Ya tatu.
Ya.
Sita ngapi hiyo?
Ya.
Ya tatu. Chukua 6 ya kwanza, 6 ya pili, 6 ya tatu, zisogeza pamoja. Inasemekaje ndugu yangu?
660.
666. Rudi kwenye Ufunuo sura 13 mstari wa 15 mpaka mstari wa 18. Anasema yule mnyama alikuwa na namba ya siri.
Amina.
Belazare 666, namba ya mpinga Kristo.
Na sita.
Sasa neno mpinga Kristo maana yake ni namba ya mpinga wazo la Mungu.
Amina.
Mwenye masikio na asikie.
Amen.
Namba ya wazo la kumpinga nani? Mungu. Mungu alisema siku ianze asubuhi, wao wakaambia siku itaanza saa 6 usiku.
Amina.
Mungu akasema kuna Mungu mmoja, wao wanasema miungu wangapi? Watatu. Ambao Biblia haikusema Kiebrania. Ndio maana hakuna uthibitisho wote wa kibiblia.
Amina.
Mtu yote anaweza kaja akasema kwamba Mungu wako watatu kwenye Biblia ya Kiebrania, hakuna hiyo kitu.
Amen.
Maelezo baba.
Amina.
Ni watu walitafsiri mawazo yao wakaingiza mipango yao ya siri kuelekea moja siku za mwisho wanaenda kuumbuka. Na sio tu kuumbuka kwa kufunuliwa, watapigwa na Yesu kuelekea moja siku za mwisho. Ndio maana dola ya Urusi inainuka leo kwa ajili ya kulipiza kisasi.
Amina.
Mungu ataitumia Urusi kujibu mashtaka yote ya udanganyifu wa ufalme wa kusini. Watu wameelewa sura Tentative iweze kulipata kwa sababu ni michoro hii ni mashuhuri ya Yesu Belazare.
Amen. Amina.
Labda hapo mtu anaweza kusema mtumishi huyu Belazare atakuwa sasa yeye ameitoa wapi? Anza, hebu fungua hiyo ile Mwanzo 1 mstari wa 6.
Amen.
Mwanzo 1 mstari wa 6 Belazare mpaka mstari wa 8.
Amina.
Hebu tusome pia tuone mahesabu haya kinabii. Ndio Mungu akasema,
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji.
ndio. Amina.
Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga.
Amina.
Ikawa hivyo, Mungu akaliita lile anga mbingu.
Amina.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Ikawa jioni, kwani hapo umeambia ilikuwa saa 6 usiku, ikaja asubuhi, ikaanza asubuhi, ikaenda saa 12, ikatoka saa 12, ikaja asubuhi, mimi saa 6 usiku, siku ya kwanza.
Ikawa asubuhi.
Umesikia hiyo?
Hapana.
Maandiko yanasema ikawa jioni, maana ilianza asubuhi. Ikawa asubuhi, ikaanza nani saa 1 usiku, ikaenda asubuhi. Masaa 12 ya mchana, masaa 12 usiku. Ukijumlisha unapata ngapi? 24. Ikitambulisha siku hii moja yenye masaa 12 ya nuru na masaa 12 ya nuru. Balashi na wewe.
Amen.
Amini, masaa 12 ya nuru kwa masaa 12 ya giza.
Amina.
Kuleta siku moja ya mambo mashuhuri ya Yesu, mfunuzi wa mambo.
Amen.
Na kwa nini Mungu alilazimisha mambo haya yatokee? Mungu alilazimisha haya yatokee kufanya ulimwengu wote ukubaliane, hata kama watakuja na mawazo ya kwao, maumbile yatawashtaki wanadamu wakawa juu ya nchi. Narudia tena, Yesu alichokifanya, Biblia yake aliiweka kwa njia ya maumbo. Lengo lake wanadamu watakapozidi juu ya nchi, wakija na mitazamo tofautiana na Bwana, maumbile yatawashtaki kwenye hukumu ya kiti cheupe.
Amina.
Ndio maana leo mtu anakuambia siku inaanza sita, unamuuliza wewe akili una masaa mchana yako mangapi? 12. Yanaanza saa ngapi? Yanaanza saa 6 usiku. Yanaanza saa 1. Saa 1 pa unaona tu. Unajua kishafika ile saa 1 asubuhi mpaka ndege wanafurahi, wanasema ile kwanza saa 11, 12 leo ndege wanashangilia kwa sababu wanataka ile nuru.
Amina.
Ile nuru ndio inaweza kutafuta chakula. Ile nuru ndio inaweza kuangalia, wanaitafuta ile nuru, wanaishangilia, ndege wanalia, wanamtukuza Mungu, mwelezo, wanaabudu, wanaimba, wanasema Mungu amina, unatuletea nuru hapo.
Amen.
Yanaanza asubuhi, kimaliza jioni. Saizi jioni kishafika hiyo, ndege wote wanaanza kuwa na hofu. Wanaanza kuangaliana sasa, mbona hali inabadilika? Mbona nini tena hii? Wanachungulia na nao na wewe hata ndege hao wanakimbia kwenye viota. Giza linakwisha. Umeelewa?
Amina.
Ndege ambaye hana akili ya mwanadamu, umeelewa?
Amina.
Lakini ana maarifa ya kuumbwa. Lakini ana maarifa aliyoumbiwa na Bwana. Mungu alimwamuru afanye hivyo ili wanadamu wamsome ndege mdogo ili upate maarifa. Saizi hao wanaenda kwenye viota, wanaenda kunasa kwenye viota vyao, na wakiwa ndani ya viota vyao wana hofu. Wakisikia chochote wanatulia, wana hofu. Mchana hana hofu. Sasa ukipiga jiwe anakuona yule pale, anachukua kota jiwe, anaishia zake, anaondoka. Hana shida bila zuri. Usiku anakimbilia wapi? Umeelewa hapa? Hiyo imenipata vizuri. Nipate katika Ufunuo kuelekea moja siku za mwisho. Bila Yesu alitumia neno hizi.
Amen.
Ndio maana Yesu aliweka hizo neno. Ndio maana Pasaka ya Kiebrania ilikuwa inaanza jioni, bila kwenda jioni ya siku inayofuata. Kwa nini? Ikianza jioni saa 1, bila wanaenda masaa 12 ya siku. Alafu inaanza saa 1 asubuhi wanakwenda masaa 12 mchana. Ilikuwa ndio Pasaka ya Kiebrania. Na kwa nini Mungu aliweka? Mungu alikuwa anatabiri habari ya Agano la Kale kuja kwenye Agano Jipya. Niliambia Agano la Kale ni agano la usiku, agano la giza, agano la mashaka. Kwa nini? Mungu alijificha kwenye maumbo. Umeelewa? Mungu amejificha kwenye ndege, watu wameshindwa kumjua ndege. Mungu aliwaambia Waebrania, mkienda mkiona ndege ana watoto, umeelewa? Usichukue makinda na mama yake. Chukua makinda, nenda naye, mama mwache. Mnaelewa hapa? Yesu alikuwa anatumia lugha rahisi kujificha. Alikuwa anazungumza kupitia lugha za maumbo kutoka kwenye Agano la Kale. Anawaambia sasa, sikiliza. Mama mbuzi akizaa mtoto, si unafahamu mama mbuzi?
Amen.
Yaani mbuzi kazaa. Mungu anawaambia Waebrania, unapochukua maziwa, sawa? Alafu mtoto mbuzi ukaamua ukampenda ukataka kumla, ukamchinja, akawaambia maziwa ya mama usitokose pamoja na mtoto uliyemchukua.
Amina.
Mnaelewa hapa? Yesu alitumia lugha za maumbo kujificha.
Kwa nini alikuwa anajificha? Ukitokosa mwanambuzi kutoka kwenye maziwa ya mama yake ni mchafuko. Ni nini? Ni mchafuko. Maelezo hapa. Kwa nini mbuzi amezaa amekupa maongeo? Kwa nini uchukue maongeo? Maana yale maziwa yanatoka kutokana na mtoto. Kwa nini maongeo hayo yawekwe sehemu moja? Ni machafuko. Yalikuwa ni machafuko. Kwa nini ndege ukimpata, na katika wale ndege walioruhusiwa kuliwa, mlezele, Mungu alimwambia Musa, waambie Waebrania, ndege ukimkuta na watoto kama unawataka chukua wale watoto, yule mama mwache aende. Kwa nini? Mama anahitaji kuendeleza uzao. Wewe umechukua maongeo, maongeo yanatakiwa yachipuke. Maongeo yamechipuka, unachukua machipuo ya maongeo humo humo ndani unayachanganya, ni machukizo. Watu wameelewa? Hii mnanielewa? Kwa nini Mungu alijificha kwenye agano la giza kupitia lugha ya maumbo? Akamwambia mtahesabu siku sita, siku ya saba mtastarehe. Mtahesabu miaka sita, mwaka wa saba, mwaka wa nini? Wa mtu aliyeuzwa mtumwa aachiliwe huru. Mtahesabu miaka saba mara saba. Saba mara saba unapata miaka 49. Mwaka 50 akamwambia itakuwa jubilei. Leo dunia wanatafuta jubilei ya Waebrania. Jubilei ya Waebrania ni ujumbe wa nani kanisa ambao leo unaachiliwa duniani. Yesu aliuchora kutoka kwenye Agano la Kale kuja kwenye Agano Jipya ambayo ni ufunuo wa Roho. Ndio maana tunaangalia hiyo siku ya Bwana mwanzo, ile siku ya Mungu mashuhuri Yesu katika lugha ya maumbo namna alivyoichora kuelekea kwenye ufunuo wa Roho mwanzo. Kwa hiyo unaona kabisa hapa unapata 12. Kwa maana unampata Othnieli, unampata Eliudi, unampata Baraka, unampata Gideoni, unapata namba 4. Unapata vizuri? Unaelewa? Kwa lugha nyingine maana yake nini? Hii Agano la Kale ilikuwa ni agano la usiku. Kwa lugha nyingine unaweza kusema Othnieli ilikuwa ni saa 1 usiku, saa 1 usiku. Eliudi ilikuwa ni saa 2 usiku. Wataelewa? Baraka ilikuwa ni saa 3 usiku. Na Gideoni ilikuwa saa ngapi? Saa 4 usiku. Unachukua masaa 4 alafu jumlisha na namba za waamuzi hawa waliofuatia. Mwamuzi wa kwanza anaitwa Tola, weka hapa namba 1. 2 katika namba za mgawanyiko wa wazo kuu la Mungu. Yairi alikuwa namba 2, 3 alikuwa Yefta, 4 alikuwa Ibzan, 5 alikuwa Abdon, 6 alikuwa Abdon, 7 alikuwa Samson na 8 alikuwa nani? Samuel. Sasa angalia. Chukua masaa 4 ya usiku, jumlisha na lisali moja la Tola, utapata saa ngapi? Saa 5 usiku. Watu wameelewa? Yaani 4 kujumlisha 1 unapata ngapi? 5 usiku. Chukua masaa 4 usiku, jumlisha na namba 2 ya Yefta, utapata saa ngapi? Saa 6 usiku. Watu wameelewa? Chukua namba 3. Umeelewa? Amini hii ya hili. Chukua namba 3 ya Yefta. Chukua 4 jumlisha na 3 ya Yefta, utapata ngapi? Saa 7 usiku. Watu wameelewa? Chukua Ibzan, yeye ni wa 4. Chukua na masaa 4 jumlisha 4, utapata saa ngapi? Saa 8 usiku. Watu wameelewa? Unachukua kwa Abdon, umeelewa? Abdon yeye ni namba 5. Chukua masaa 4 jumlisha 5 utapata saa ngapi? Saa 9 usiku. Masaa 12 hayajaisha wateule. Umeelewa? Unarudi hapa kwa Abdon. Abdon yeye ni namba 6. Unachukua 4 kujumlisha 6 unapata ngapi? Saa 10 usiku. Watu wameelewa? Unachukua namba 7 ya Samson. Chukua 4 jumlisha 7 ya Samson unapata ngapi? Saa 11 usiku. Watu wameelewa? Na ninaposema usiku niliwaambia usiku naizungumza hapa na maanisha masaa ya giza. Samuel anatokea namba 8. Chukua masaa 4 na namba 8 unapata ngapi? Saa 12 usiku. Siku masaa 12 ya giza yamemalizika. Hili ilikuwa ni agano la kale. Ndio maana nikawaambia waamuzi hao wa taifa la Israeli walikuwa wanatumika kuchora mchoro wa ukombozi kutoka ndani ya taifa moja kwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Lakini wako waamuzi wa agano jipya. Watu wameelewa? Naomba fungua nyingine mtakatifu wa Bwana tuone waamuzi wa agano jipya ili tuchore mahesabu mazito sana kuelekea moja siku ya mwisho. Unachora tena mraba wako mrefu na upana sawa. Hii ni agano jipya sasa, ambayo ni agano la mchana, masaa 12 ya mchana. Lazima lianze risala kwanza mpaka risala 12. Pande huu wa kume andika Mathayo. Nani huyo? Mathayo. Chini hapo mwandike Marko. Mkono wako wa kushoto mwandike Luka. Na hapa juu mwandike nani? Yohana. Bwana sorry. Mathayo ndio simba.
mwenye uhai mfano wa simba. Sasa na Ufunuo sura 4 mstari wa kwanza mpaka 8 na Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 26. Marko yeye ndiye ndama mwenye uhai mfano wa ndama, na Yohana ni mwenye uhai mfano wa nani? Mfano tai. Watu wameelewa leo? Taratibu uweze kulipata katika Ufunuo. Tunazungumza maarifa ya Roho kuelekea moja siku za mwisho ili uweze kulinasa. Umeelewa vizuri? Sasa hapa hili ni Agano Jipya, lazima liumane na lile Waamuzi 12 wa Agano la Kale, waamuzi wa taifa moja. Hawa ni waamuzi wa mataifa yote ya dunia, ili injili itoke ndani ya taifa moja iende katika mataifa yote ya dunia. Watu wameelewa vizuri? Sasa Mathayo huyu, sasa wale wageni wanaweza kuniuliza hapa kwamba umewapataje hawa? Manasri, Musa ndiye aliyemtambulisha Yesu. Musa aliandika vitabu vitano. Kitabu cha kwanza kinaitwa kitabu cha Mwanzo. Manasri, Mwanzo weka hapa katikati. Kitabu kilichofuata kinaitwa Kutoka. Kutoka weka mkono wako kushoto. Kitabu kilichofuata kinaitwa Mambo ya Walawi, weka hapa chini. Kitabu kilichofuata kinaitwa Hesabu, weka mkono wako kushoto. Na kitabu kinachofuata kinaitwa Torah. Utagundua vitabu vinne vimeuzunguka Mwanzo. Na huyu Mwanzo ni mmoja ambaye ni Yesu, Mungu mashuhuri ambaye tunazungumza habari zake.
Amen.
Sasa Yesu anatokea kwenye Agano Jipya, lazima arejee mchoro ule ule mchoro kutoka kwenye Agano la Kale. Yeye ndio Yesu hakuja kuongeza chochote. Yesu alichokifanya alikuja kutoa tafsiri ya mchoro wa Agano la Kale wa kimaumbo uje katika ufunuo wa Roho, ili injili itoke ndani ya taifa moja iende katika mataifa yote ya dunia, ili watu wa mataifa wasiongeze chochote kutoka kwenye mchoro uliochorwa wa Mathayo 7 kinabii.
Amen. Amina.
Watu wameelewa hapa.
Amen.
Taratibu hapa ndio maana Yesu anatokea lazima, kwa sababu yeye ndiye mwanzo. Hapa katikati unamwandika Yesu, yeye ndiye mwanzo wa Agano Jipya. Watu wameelewa?
Amen.
Agano la Kale tunapata kitabu kwa sababu Musa aliandika vitabu vitano.
Amina.
Mwanzo anakaa hapa katikati. Agano Jipya mwanzo ni Yesu, hana waraka. Sasa unaandikaje waraka wakati Yesu yupo?
Amen.
Umeelewa? Yesu katokea ndio waraka wa mwanzo. Ilibidi waandishi wengine wamwandike Yesu kutengeneza namba ya 4.
Amen.
Mathayo anatokea anamwandika Yesu.
Amina.
Marko anamwandika nani? Yesu. Luka anamwandika nani? Yesu. Yohana anamwandika nani? Yesu. Wakimzunguka kuelezea kile ambacho Musa alikifanya kutoka kwenye Agano la Kale. Wataelewa Yesu na sasa Mathayo, Marko, Luka na Yohana, hawa ndio wenye uhai.
Amen.
Haya ndio masaa manne ya mchana yale ya kwanza. Kwa Mathayo ni saa la kwanza, Marko ni saa la pili la mchana.
Amen.
Umeelewa? Luka ni saa la tatu la mchana na Yohana ni saa ngapi? Unaandika masaa manne. Mjumbe wa kwanza wa kanisa anaitwa Paulo, mwandike hapa Paulo. Wa pili anaitwa Ireneo, umeelewa? Mwandike hapa kwenye eneo la Mathayo.
Amen.
Watatu anaitwa Martin, umeelewa?
Amina.
Wa nne anaitwa nani? Kolumba. Wa tano anaitwa Martin Luther. Wa sita anaitwa John Wesley, wanakaa upande huu, umeelewa?
Amen.
Alafu hapa juu ya mraba wako wa saba anaitwa William Marion Branham, Elia wa 4, umeelewa? Na hapa anakaa Elia wa ngapi?
Amina.
Elia wa 5. Sasa utapata hesabu hizi.
Amen.
Utapata Paulo namba 1, pili ni Ireneo, tatu ni Martin, nne ni Kolumba, tano ni Martin Luther, sita ni John Wesley, saba William Marion Branham Elia wa 4, na nane ni Elia wa 5.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Elia wa 5, ambaye Elia wa 5 hata mimi namsubiri, simjui yuko wapi, lakini atatokea moja siku hizi. Na anwani yake mashuhuri kabisa kuelekea siku za mwisho ya ujumbe wa mwisho wa kanisa.
Amen. Amen.
Umeelewa?
Amen.
Sasa angalia sasa, unachukua masaa manne ya mchana, lisaa la kwanza mpaka la nne. Unaona vizuri?
Amen.
Chukua Paulo, yeye ni namba 1 kwenye ujumbe.
Amen.
Chukua masaa manne jumlisha moja unapata ngapi? Saa 5 mchana.
Amen.
Unaelewa wewe?
Amina.
Nenda kwa Ireneo, yeye ni namba 2. Chukua 4 na 2 unapata ngapi? Saa 6 mchana. Wataelewa wewe?
Amen.
Nenda kwa Martini, yeye ni namba 3. Chukua 4 na 3 unapata ngapi? Saa 7 mchana. Wataelewa wewe?
Amina.
Mchukue Kolumba, yeye ni 4. Chukua masaa 4 na 4 utapata saa ngapi? Saa 8 mchana. Siku haijaisha. Unaenda kwa Martin Luther. Unachukua Martin Luther namba yake ni 5 kwenye ujumbe. Chukua 4 na 5 unapata ngapi? Saa 9 mchana. Siku haijaisha. Wataelewa wewe?
Amen.
Unakwenda kwa John Wesley, yeye namba yake ni namba 6. Chukua 4 na 6 unapata saa 10 mchana. Siku haijaisha. Wataelewa wewe?
Amen.
Unakwenda kwa William Branham Elia Mende, yeye namba yake ni namba 7 ya ujumbe. Chukua 4 na 7 unapata ngapi? Saa 11 nini? Mchana au saa 11 jioni.
Amina.
Siku haijaisha kwa sababu masaa yale ya usiku tumeona 12. Masaa ya mchana yao ngapi? 12. Na yote mawili ni sawa, yanaelezea wazo moja tu la Mungu mmoja mashuhuri ambaye ni Yesu.
Amen. Amina.
Kwa hiyo unamchukua Elia wa 5, yeye namba yake ni namba 8 duniani. Chukua 4 na 8 unapata ngapi? Saa 12 jioni.
Jioni. Bwana.
Amen.
Ukichukua masaa 12 ya Waamuzi wa Agano la Kale na masaa 12 ya Waamuzi wa Agano Jipya, Bwana, utapata masaa mangapi?
Amen.
24, na 24 must be one katikati kutangaza siku moja ambayo ni nani? Yesu, Mungu wa zama zote.
Amina.
Watemelezwa. Tunazungumza habari za Yesu.
Amen.
Ndio maana ujumbe wa mwisho wa kanisa ni ujumbe wa mahesabu. Yesu anakupeleka kwenye maandiko, alafu anakurudisha kwenye maumbo, alafu anakuonyesha hiyo hapo. Bwana, labda uwe kipofu, una macho kutazama huoni, una masikio kusikia husikii.
Amen.
Umeelewa? Labda uwe hivyo. Sasa wako waliumbwa kwa sababu macho, kwa sababu wakitazama wanaona mbaya, mzani umebalance ule, umeelewa? Lakini bado ni kama wamekunywa mvinyo, wakitazama vizuri hivyo wanaona hawaoni vizuri. Umeelewa? Lakini wameona lakini hawaoni. Umeelewa?
Amen.
Yesu na wanasikia, umeelewa? Lakini hawasikii, hawalinasi katika ufunuo.
Amen.
Watu wameelewa?
Amen.
Tunazungumza habari za Yesu. Sasa ukichukua masaa 12 ya usiku na masaa 12 ya mchana, ukiunganisha utapata kitabu kidogo. Umeelewa? Kunja ndugu yangu, tuone mahesabu haya ya kinabii. Umeelewa? Ukikunja utapata hivi: wale waamuzi wa Agano la Kale ukiunganisha na waamuzi wa Agano Jipya, wale unaona nini? Unaona kitabu kidogo kilichofanya nini? Kilichofunguliwa chenye masaa 12 ya Agano la Kale kwenye Waamuzi, lakini na masaa 12 ya mchana wa Agano Jipya. Sasa hapa lazima ujue Agano la Kale ilikuwa ni agano la usiku, Agano Jipya ni agano la mchana. Leo hii ujumbe wa 8 wa kanisa ndio ujumbe wa saa 12 jioni. Kwa nini? Ndio Yesu anamaliza nuru. Mlazore, nuru ya kiroho. Mlazore, Agano Jipya ni mchana wa kiroho, sio wa kimaumbo.
Amen. Amen.
Wa kimaumbo ulitumika tu kuchora siri kuelekea kwenye ufunuo halisi.
Amen.
Na Agano la Kale ni masaa 12 ya usiku kuonyesha kutoka kwenye lugha ya kimaumbo, kuelezea tukio ndani ya taifa la Israeli, kuchora mchoro wa ukombozi kuelekea moja siku za mwisho.
Amina.
Watu wameelewa wewe? Kwa hiyo ukichukua 12 ya Agano la Kale na 12 ya Agano Jipya ukijumlisha unapata ngapi?
Amen.
24. Inatengeneza siku nani? Siku moja ya Bwana, ambayo siku hiyo ya Bwana ni nani? Ni siku ya mwamba mashuhuri Yesu. Funuza mambo Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote. Watu wameelewa wewe?
Amen.
Umelipata vizuri wewe?
Amina.
Umelinasa hilo au umelikosa?
Amen.
Umelinasa, umelikosa. Sasa leo tunataka kuingia kwenye kingine, Melazori, kwenye mchoro mwingine mwepesi kabisa ambao nitauelezea kwa dakika chache ili uweze kulipata katika ufunuo. Melazori, ili unase katika maarifa. Sasa kitabu cha Waamuzi ni kitabu ambacho Yesu alichora mchoro wake wa ukombozi kuonyesha mtiririko mzima kutoka kwenye lugha ya maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Melazori, na kwa nini alifanya hivi? Alifanya hivi ili kudhibiti udanganyifu duniani.
Amen.
Melazori alitaka kudhibiti udanganyifu, hasa injili itakapotoka ndani ya taifa moja kwenda kwenye mataifa yote ya dunia.
Amen.
Kwa nini Yesu aliwadhibiti Waebrania wasiongeze wala wasipunguze kwenye wazo lake?
Amen.
Naomba hapa mnielewe vizuri. Yesu alichokifanya, aliwadhibiti Waebrania wasiongeze wala wasipunguze kwenye wazo lake. Ndio maana kila walipotaka kuongeza Yesu aliwapiga akawafukuza kwenye taifa lao, na kila walipotaka kupunguza akawafukuza ili wazo lake lisiguswe.
Amen.
Umeelewa vizuri? Wakati anafanya haya, wakati huo Yesu anatabiri kuonyesha nini atafanya kwenye siku za mwisho baada ya kumaliza ujumbe wake wa mwisho wa kanisa.
Amen.
Yesu lazima atawafukuza wakao wote juu ya nchi. Wote watafukuzwa juu ya nchi. Na ninaposema nchi, sitaji nchi kama nchi, nataja kwa maana nazungumza juu ya ulimwengu mzima na dunia nzima. Wakao wote juu ya nchi, wakao wote juu ya dunia hii. Hii dunia itaenda kuwa jangwa kwenye wakati wa vita ya Armagedonia. Yesu atawafuta wakao wote juu ya nchi, atawaondoa na kuwapeleka kuzimu. Ndiko aanzishe utawala wa miaka 1000. Kwa nini mpango huu aliuonyesha kwa Waebrania?
Amen.
Waebrania kila walipoongeza jambo au kupunguza, Yesu aliwafukuza kwenye taifa lao. Kuonyesha kwa sababu nini? Mungu alikuwa anatumia mchoro wa taifa moja kuonyesha mchoro wake, ili injili inapotoka ndani ya taifa moja awaonye watu wa mataifa kwamba jamani, wazo langu matokeo ya mwisho, ukitaka kuongeza au kupunguza, matokeo ya mwisho nitakufuta duniani. Na akikufuta anakupeleka jehanamu. Ndio maana leo watu wako tayari kushangilia mambo ya kipumbavu ya ulimwengu ambayo ni maongezeko na mapungufu kutoka kwa Bwana. Na wao wanafikiri kwamba wataendelea kubaki kwa amani kwenye ulimwengu huu. Hakuna amani tena kwenye ulimwengu huu. Ulimwengu huu umefilisika.
Ulimwengu huu umefika mwisho. Mnazoro.
Amina.
Ndio maana unaona kitabu kidogo hiki kinasomwa leo. Yesu anaonyesha kitabu hiki. Sasa na Ufunuo sura 10 mstari wa 2. Mnazoro. Hebu tusomee Ufunuo sura 10 mstari wa 2 ili watu wapate maarifa haya. Ujue mahesabu ya kinabii haya kuelekea moja siku za mwisho, ili usiseme siku hiyo ukusikia. Mnazoro. Yesu, usiseme ukusikia. Hakika utakuwa umesikia. Ndio ndugu yangu.
Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa.
Hiki hapa leo kinasoma mbele yako. Unabii huu ulitoka mwaka wa 96 kwenda mwaka wa 98. Yohana anachukuliwa kwenye kisiwa cha Patmos kwenye nchi ya Ugiriki, kwenye bahari ya Ocean. Anachukuliwa kwenye maono na kwenda mbinguni. Mnazore.
Amina.
Anapokea revelation huko mwaka wa 96 kwenda mwaka wa 98. Kitabu hiki ndiyo nabii Bwana alikiona katika Ufunuo. Nabii aliona tukio la nane la kanisa, Yesu akisoma kitabu chake kidogo kati kati ya mataifa yote ya dunia. Na niliwaambia injili ya siku za mwisho, ujumbe wa nane wa kanisa ni ujumbe ambao ndio wenye jukwaa kubwa kuwahi kutokea katika historia ya Mungu kutembea na watu duniani.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu wakati Paulo anaanza injili kama mjumbe wa kwanza wakati wa siku za mwanga au agano la mwanga, mlezuri.
Amina.
Paulo anaanza injili yake kama saa 5 mchana, mlezuri. Ukimchukua Marko, Mathayo, Marko, Luka na Yohana unapata masaa 4. Paulo akiwa risala 5 la mchana. Paulo hakupata jukwaa la kuhubiri injili dunia nzima. Alihubiri Asia na akaenda Ulaya kati, mlezuri.
Amina.
Mlezuri na Ulaya magharibi. Ireneo anatokea duniani anahubiri injili Ulaya, mlezuri. Ireneo anatokea kama ujumbe wa saa 6 mchana, mlezuri, yeye alihubiri Ulaya. Martini kama anatokea saa 7 mchana, yeye alihubiri Ulaya. Mlezuri. Wakati Kolumba anahubiri anakuja kama risala 8 mchana, yeye alihubiri Ulaya. Mlezuri. Martin Luther anatokea kama risala 9 mchana, yeye alihubiri Ulaya. Mlezuri. Mlezuri. John Wesley anatokea kama risala 10, yeye alihubiri Ulaya la mchana, alihubiri Ulaya. Watu wameelewa. William Branham wakati anahubiri kama risala 11 mchana, Bwana yeye alihubiri Ulaya, alihubiri Marekani. Bwana na ujumbe wake ulienda wakati anahubiri alitembea dunia nzima, kwa sababu alizunguka hii dunia mara 7. Bwana Yesu alizunguka duniani hapo mara 7. Watu Yes, mara 7. Kuthibitisha mchoro wake na ujumbe wake wa anwani kuelekea moja siku za mwisho. Sijui Elia 500 atazunguka mara ngapi? Hii ni siri ya Bwana. Vizuri. Atazunguka mara ngapi duniani? Lakini William Branham alizunguka mara 7 duniani kuleta anwani ya ujumbe wake kuelekea moja siku za mwisho. Watu wameelewa. Yeye alitokea Ulaya, baadaye alitokea Marekani ya kaskazini, akahubiri Amerika ya Kusini, akaenda, alikuja mpaka barani Afrika, alienda na mataifa kadhaa ya Ulaya. Mnaelewa? Lakini hakuwa na jukwaa la kuhubiri injili dunia nzima, kwa sababu wakati yeye anahubiri injili hapakuwa na sayansi za moja kwa moja za mawasiliano. Mnaelewa? Yes, hata kama ujumbe wake uko kwenye mataifa yote ya dunia leo. Elia awamu ya 5, yeye ujumbe wake ana jukwaa la kuhubiri dunia nzima, kwa sababu yeye anatokea kwenye zama ambazo ulimwengu umefikia kilele cha mawasiliano. Hiki kitabu ndicho kilitabiriwa kitasomwa katika zama ambazo mawasiliano ya ulimwengu yatafika kilele. Bwana, na hakika haswa ndiko tulipo, ndiko kitabu hiki kinasoma. Sasa William Branham aliyosomea tu dibaji ya kitabu kidogo. Leo kuelekea moja siku za mwisho, Elia wa 500 atasoma kitabu chenyewe. Bwana, atasoma sura ya kwanza na atawaambia watu sura ya kwanza ina nini ndani yake. Bwana, atasoma kitabu cha, atasoma sura ya pili, atasoma sura ya tatu, atasoma sura ya nne na kuendelea, sijui na sura ngapi. Bwana, yes, lakini kitasoma kitabu hiki kidogo katika Ufunuo. Watumeelewa wewe. Ndio leo naletea kitabu hiki kidogo katika michoro kutoka kwenye Waamuzi wa Agano la Kale kuja kwenye Waamuzi wa Agano Jipya. Bwana, ili upate anwani maalum kuelekea moja ya siku za mwisho. Pigie mambo mashuhuri makofi kwa ajili ya neema. Asante Mungu mashuhuri, asante kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Leo ni siri za 10, Waamuzi na tafsiri yake kutoka kwenye lugha maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Leo ni siri ya 10.
Jumbe hizi ni jumbe za mnaso wa siri au mvuto wa siri ambao Bwana anawaita watoto wake warudi katika zama za roho, katika mvuto wa siri ambao Bwana ameweka kutoka kwenye anwani zake maalum kuelekea moja ya siku za mwisho. Jumbe hizi ni jumbe zinazowekwa na anwani sauti iliyonenwa. Mwamba Mashuhuri Yesu anatoa anwani maalum ya mwaliko kabla ya kuja kwake, na anapiga parapanda ya mwito wake mkuu kuelekea moja ya siku za mwisho, ili kila mtu apate kusikia kutoka kwenye kila lugha, taifa, jamaa na kabila. Bwana wabariki. Tutaendelea katika siri za 11. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya fadhili mwamba. Wewe unastahili Mungu mkuu Yesu, unaweza katika ufunuo. Pokea heshima mwamba ushuri kwa jina lako takatifu Yesu. Amina.